Kitu ambacho nataka kufahamu.
Kwa hiyo swala ni kwamba hili game haliko open. Hizi lebo ziwe wazi kwamba wewe unachukua kiasi fulani, iwe tu kwamba bwana, mmepata show ya Arusha, mimi Arusha ni milioni 10, mimi Mwanza milioni 10, wewe tafuta hata milioni 50. Hizo mimi hazini, ila cha kwangu ni milioni 10. Iwe hivyo kama unavyoona nchi za wenzetu Ulaya na Marekani. Na ndio maana mameneja zao wanahakikisha, kwa sababu bila show hapati chochote. Kwa hiyo ili apate pesa lazima kuhakikisha anapambana kupata masoko ya msanii, kwa maana ya shows, kupatafuta matangazo, kufanya nini. Pesa ikiingia na yeye ana asilimia yake as a manager. Msanii anakiona huyo manager atafuti deals, anapiga nini chini. Kama ulivyoona hata Usher Raymond, manager yake alikuwa ni mamake, akashindwa kupromote albamu yake, hakumpiga chini, alimpiga chini mamake, kwa sababu ndo alikuwa manager wake. Kama unavyoona Burna Boy manager yake nani? Si mamake mzazi. Lakini mamake akija kufeli kupromote kazi za Burna Boy, atamwambia mama, baki kama mama, hapo umefeli. Sipati shows, sipati deals, sipati nini. Ndio kazi ya mameneja.
Sawa. Sasa kitu cha msingi kwamba kwa nini Ibra alionyesha kushtushwa kudaiwa bilioni 1? Ina maana wakati anasaini ule mkataba hakujua kwamba kipengele cha kuterminate mkataba.
Usinicheleweshe kwanza, leo Jumapili nataka kuwahi ibada. Nimekwambia hivi, wasanii wajifunze wasikurupuke kusaini kwa sababu huwa wana kiu ya umaarufu. Ndio maana hata ba yeye anasaini mkataba una makaratasi 20. Yeye anaweza tu hapa juu ukurasa wa kwanza anakimbilia kwenye signature, anasaini bila kama ilivyotokea kwa nani ule Anstone Street. Anstone Street. Saligewa Makalablasha na Wasafi akasaini, kumbe kuna vipengele, baadaye akayarudisha yale, akasema jamani, mkataba ni mgumu, nisikusoma vizuri. Mpaka leo Wasafi wakamwacha, mpaka leo amepotea. Kwa hiyo wasanii huwa la kwanza wanatamani umaarufu, ndio maana wanakurupuka kusaini, alafu mwisho wa siku anakuja kupata umaarufu, alafu mkataba kumbe ni mkataba hatari, mkataba gandamizi, mkataba ambao tunasema kausha damu. Ishaelewa, mkataba kausha damu, mkataba nyonya damu. Ndio maana unaona wasanii wanahangaika, wanajikuta ndio wanaambiwa kutoka utoe milioni 500, utoe bilioni 1, hivyo vitu. Kwa hiyo tatizo uozo uko kwa wasanii wenyewe. Pokea mkataba. Mimi nimekapenda kale kasanii ka Kongo kaliko shinda BSS. Kaliojiwa Wasafi. Diamond alikuwa anamtaka sana. Kakaojiwa Wasafi Refresh, mimi nilikuwa naangalia hapa home. Kakasema ndio Diamond ananitaka na lebo kubwa na nikiwa pale nitasikika sana, lakini siwezi kusaini mkataba mpaka nimshirikishe babangu mzazi. Mkongo huyo. Angalia hapo na akili. Lakini yule Mkongo angekuwa sasa mshindi wa BSS hapa, anaitwa na Wasafi, kashamwaga wino long time. Lebo yoyote ingemjaa bila yes.
Okay, tutoke huko, tunaona kinachoendelea siku ya leo, Ibra na Harmonize wanavyojibizana. Harmonize, Ibra kwanza amelalamika Harmonize amemshinikiza amue mpaka mama yake.
Yani kutoa kafara
Lakini pia Harmonize, Ibra ametoa malalamiko akidai kwamba Harmonize kuna siku alimuita Ibra chumbani.
ili ampige miti kwenye kitanda chako wewe mme.
Sasa sijajua
Sio, umeshaelewa vizuri?
na msingi wao ni upi, wanahitaji nini katika kufanya hiki?
Shetani. Kwa hiyo kuna wengine wanaambiwa ukifanya hivi utawika, na kuna wengine wana fedha, anakuwa anawapiga miti ndio anawawezesha, anawalipia video, anawapa magari ya kifahari, anawapa pa kukaa pazuri na nini. Unakuwa fame, unakuwa star, watu wanasema fulani ana hela, anawika sio nani, kumbe ana mabasha zake. Ni mke wa mtu. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo kaza. Wewe ni mtu wa vyombo vya habari, kaza. Usilegeze, kaza. Kwa hiyo
Unazingua.
nakwambia kaza. Bila hata grease, kaza.
Unazingua.
Usihitaji grease. Usihitaji mafuta, kaza. Usije ukapididiwa, kaza. Kataa mafuta, kataa kaza, vyuma vikaze.
Noma, noma sana.
Kwa hiyo Si Mambas 24 tunakaza. Hatuhitaji grease wala hatuhitaji mafuta sisi. Tunakaza.
Uwaga unakataga ofa.
Ya, sinaga hizo sio. Na maana mimi kuti hapa mjini mapedeje kwanza mimi ni mbali mbali na mapedeje mimi. Shara ni mbali mbali mpaka mapedeje wanasema huyu jamani jeuri sana, huyu jamani. Mimi nakutana nao sehemu siwezi eti nakuta mapedeje wamekaa meza pale na mimi najichanga, uwezo ukanikuta. Sinaga hizo shobo. Shana kuna mipaka. Na hata kukaa karibu na mashoga mimi sitaki hata, kwa sababu ukikaa karibu na mashoga, kwa mfano ilivyokuwa tunasafiri miaka 15, hypocrite people, church man people, stay, make distance, stay far from them, stay far from devil.
Ay, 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 ay.
Kaa mbali na shetani. Ukimkaribisha shetani karibu, tayari anakuteka, anakuharibu. Na hayo hayo nilishasema, watu wanaonekana wanashine, wanalala na mama zao wazazi. Ushanaelewa, wanafanya mapenzi ya mama zao ili washine kwenye mziki. Wanatoa kafara. Ndio maana Ibra alishawishiwa mtoe mamake mzazi ili ashine. Dogo akagoma. Haya yote nishayazungumza. Sasa hivi kila mtu anaelewa Konki Master ni msema ukweli. Sababu yote niliyoyasema kipindi cha nyuma ndiyo yanaonekana, ndiyo yanatokea. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa
Sema ili lao zito sana ili. Inawezekana huu ugomvi uko serious sana. Mpaka Ibra anasema ulitaka nimtoe mamangu.
kwa mfano hata kama unakumbuka kipindi kile mpaka Makonda aliingilia ugomvi wa Ommy Dimpoz na Diamond, unakumbuka? Ommy Dimpoz alisemaje? Alitoa kashfa moja kuhusu Mama Dangote na Diamond, si ndio?
Nakumbuka hiyo.
Alafu Diamond akajibuje? Dimpoz alikuwa karibu na Diamond kila siku anashinda Madale kwa Madale kwa Madangote. Ndio walikuwa wanashinda wote, wakina Sheta wote walikuwa wanashinda kule, kula kule. Diamond binti anakaa huko na mamake. Kwa hiyo ilikuwa family. Ndio baadaye wakaja wakazingua na kila mtu akachukua njia yake, wakina Sheta huku mara nini, ushanaelewa vizuri. Kwa hivi vitu vilikuwepo, watu walikuwa wajui. Sasa hivi ndio wanaanza kuamini sasa, kumbe Dudu Baya alikuwa anasema ukweli. Kwa hiyo ili kwa Harmonize kuliona, huenda aliona toka Wasafi, huenda Harmonize alishafanyiwa akiwa Wasafi. Sasa na yeye anataka kwenye lebo lake au anawafanyia na wengine. Kama P Diddy alishafanyiwa kuwa pale P Diddy, na yeye akaanza sasa kuwafanyia nani wengine. Umeelewa vizuri?
Ila sasa mimi sipati picha kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana, anapenda wanawake na tunajua wanawake ambao wanapenda yeye namna jinsi walivyo. Sasa inawezekana ikawa kweli kweli Ibra aliitwa na Harmonize chumbani.
Kama umegewa masharti kwamba kufanikiwa lazima uingie kwenye ulimwengu wetu, uwe unalala na wanaume wenzako, si una mke? Si nimekwambia kwamba sasa hivi mashoga kufunga ndoa ni jambo la kawaida, ili kuficha, kuweka siri kwamba jamaa yule ni mzima, ana mke, ana watoto, kumbe linaliwa. Ndio maana kuna shoga na msenge. Shoga ni yule aliyezaliwa na homoni za kike. Ulishakutana na watu wa hivyo, si ndio?
Kwa wengi sana.
Wale hawana dhambi, hata kwenye familia msimfukuze. Ana homoni za kike, wala hata huku kilungu hakuna shanelewa, hawezi kufanya chochote, yani hata kutembea kwake, kuongea, yani ana homoni nini? Alitakiwa awe na homoni za kiume, lakini mwili wako ukajaa homoni za kike. Ni sasa unaona hawa madume jike hawa tunasema nini haya?
Tomboy.
Matomboi. Homoni za kiume zimezidi kuliko za kike. Kwa hiyo hawa wamezaliwa hivyo. Sio kila tomboi anasagana, bali amezaliwa hivyo, anapenda kuvaa nguo za kiume, amekaa kiume, kazaliwa hivyo, sio kajitengeneza. Mashoga na nyao wako hivyo. Wasenge ndio hawa wanaotaka magari mazuri, anagongwa, wako kibao. Kwa hiyo sasa hivi wanajificha kwenye ndoa.
Kutokana na hiyo situation inaonekana Harmonize alikasirishwa sana. Mwisho wa siku amemwambia sikutaki. Amemwambia bwana, unajiona sijawekeza chochote, lazima ulipe, sikutaki. Hapa tumefupisha tu, maelezo ni mengi.
Ye kaamua kwamba Ibra alipofikia sasa yameshamfika shingoni, anaanza kutoa siri za Konde Gang. Kama hivyo aliitwa chumbani afanyiwe kwa ushoga, apigwe miti.
Alafu pili amtoe kafara mamake mzazi. Ni haya haya ambayo Vanessa Mdee aliquit muziki, alisemaje?
Vanessa aliongea sana ya moyo. Ingawa aliongea kiutu uzima.
Vanessa alisemaje? Narudia tena. Alisema nilishaenda kwenye lebo nikaambiwa sisi hapa mpaka msanii tumpeleke kwa mganga. Tuna waganga wetu. Sasa ukishafika kwa mganga tayari uko kizimba, yani kwenye kizimba cha mganga. Masharti utakayogewa pale lazima uaccept. Hakuna kukataa. Tayari umesha yavulia nguo maji, lazima uyaoge. Tunataka damu ya mamako mzazi. Lazima ukubali. Unatoa. Inaenda unaenda unaenda, mwisho wa siku tena yeye tunataka ya babako. Unaenda unaenda tena watoto. Mwisho wa siku unajikuta umebaki peke yako. Na hizo damu za wale uliowatoa kafara zinakuwa zinakusumbua hata usiku. Zinakutokea. Haulali usiku, unaota ndoto za ajabu ajabu. Ushanielewa vizuri. Vanessa alizungumza kwa upana sana kuhusiana na game hii ya Tanzania, na ndio haya mnayoyaona kila siku. Ndio maana mimi nampenda sana Vanessa Mdee na huwaga namkubali sana. Aliwatoa ukipofu wasichana wengi sana waliokuwa wanatamani kuwa kama yeye. Sababu mpaka Vanessa aligewa jina V-Money. Kila msanii alijua Vanessa ni bilionea, ana mahela. Kumbe aligewa tu maarufu mkubwa, heshima kubwa, lakini mtonyo hamna. Anapanda jukwaa kubwa, spika kubwa, jukwaa la kimataifa, mataa yanamng'alisha. Lakini alikuwa anaumia moyoni. Anasema mimi nalipo hela ndogo ili nipige show kubwa, wacheza show wangu na kila kitu, ilikuwa inabidi nitafute pesa ya ziada kuweza kutimiza hayo mahitaji ya ili tu nipige nini show kali, nikifocus kwamba niende international. Lakini akaona anapoteza muda, ndio maana akaamua kuwa mama wa nyumbani na anaishi better life, anaishi maisha mazuri, anafanya shughuli zake.
Tukiwa tunamalizia kwa mfano wewe ndio ungekuwa ni Ibra. Aya, umetia huruma kwa Watanzania. Watanzania wamekuchangia. Imepatikana hiyo bilioni 1 unayo mkononi. Utalipa kwenye lebo ili uondoke, au unaweza kusema bana bora niendelee kuteseka lakini na hii B moja acha maisha mengine yaendelee?
Ibra singetoa hiyo hela. Hata ningekuwa mimi siwezi toa, ni mbele kwa mbele.
Kwa sababu unatafuta hela na umeipata hiyo hela.
Nimeipata hiyo, nimechangiwa, alafu nikupe yani ni mbele kwa mbele hiyo.
Huku utaendelea kubaki na mkataba ambao hauishi.
Yes. Kama mkataba unasema kwamba huwezi kutoa nyimbo mpya, huwezi kupiga show bila sisi, basi nasimama muziki. Naenda kuimba hata gospel, eh?
Moja nyingi sana. B moja nyingi sana.
Yes, nasimama muziki, nafungua biashara zangu.
Kwa mpaka mall.
Yeah, nafungua biashara zangu, naanza kuimba gospel. Hiyo ilikuwa kwa Messi. Messi si unajua yule wa Marekani alikuwa chini ya P Diddy. Sasa alivyoona mikataba kama hiyo gandamizi, mambo aingizwe kwenye Freemason, sijui mambo hayo ya kupigwa miti na nini, pamoja na Luni, kama unamkumbuka Luni, yule alikuwa chini ya P Diddy. Kwa hiyo Messi akaona mkataba mbona una ukakasi, akamwambia P Diddy, mimi sasa hivi nimeacha muziki na stop muziki. P Diddy akamwambia poa. Ndio Messi akaanza kuimba gospel. Kwa hiyo kwenye gospel no kesi. Lakini akirudi tu kwenye muziki wa kidunia tayari P Diddy yuko naye.
Sasa yule ni Muislamu, labda imbe kaswida.
Ushanaelewa vizuri. Baadaye ile nafasi yake ikachukuliwa na Luni. Luni akaja I Need a Girl, akiwa yeye Luni, P Diddy, Usher Raymond na nani. Luni mpaka akaja Dar es Salaam hapo. Luni sasa hivi ni Mswahili na anaishi Saudi Arabia huko. Ushanaelewa? Na yeye alikataa mambo ya kishetani ya P Diddy hayo hayo. Na yeye akaachana na muziki, kasilimu, sasa hivi ni swala tano Luni.
Bwana, shukrani sana kutokana na leo ni Jumapili na una ibada pale inaendelea, naona una maji ya kutosha pale, maombezi.
Ya, kwa sababu leo nasali kwa njia ya TV fuatilia Boniface Godwin Mwamposa, na ndio maana kuna maji katoni 5 ziko pale, nimeziagiza asubuhi. Kwa hiyo anapoombea maji kule na mafuta na upako unatua moja kwa moja hapa Mambas 24. Kwa hiyo kila Jumapili kama sijaenda huwa najiungamisha kwa njia ya TV kila Jumapili, na ni siku muhimu sana ya kuitakasa hata hii madhabahu nyumbani kwangu hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila Jumapili huwa naitakasa hii nyumba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maji ya upako na mafuta ya upako, hivyo kuzuia vitu vyovyote vibaya visiweze kuingia hapa ndani, kwa sababu hii ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya amani, upendo na furaha.
Malizana na mashabiki zako.
Wasanii tuachane na mashabiki, mashabiki hawana hatia. Kwa mashabiki nasema tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, tuchague viongozi, si kwa kuongwa bia, nyama itakukosti. Chagua mtu yoyote unaona kwamba ni diwani bora, ni mbunge bora. Usije ukaleta lawama kwa Mheshimiwa Rais. Hao umewachagua wewe na ndio wanaishi na wewe. Mwenyekiti wa serikali za mtaa wewe ndio unamjua, Mama Samia mjui. Kama unauziwa kiwanja kimoja watu 10 mlichagua nyinyi. Diwani mnamjua nyinyi. Alifanya nini na anataka tena. Kama hakufanya piga chini, chagua mwingine. Mbunge hivyo hivyo. Usichague kiongozi wa kukutumikia kwa pesa. Na nyinyi wazee na wajua kina mama, nyinyi mnaoshinda na ma uniform ya vyama hawa. Mnageuka 10,000 10,000 ndio kwa sababu nyinyi ndio mna kadi za kupiga kura. Ndio kwa hawa vijana boda boda wengi hata hawajajiandika. Wao ni wapambe tu siku za kampeni, wanajaziwa mafuta barabarani pipi pipi. Siku ya kupiga kura hawana haki ya kupiga kura. Hawajajiandikisha. Wanaoharibu uchaguzi siku yote ni hao wakina baba na wazee hawa mnaoshinda shinda na makofia nyinyi hao. Sababu ukigewa tu 50,000 umeanguka kula tayari. Ushanaelewa? Viherere ndio mnatuharibia, kutupa madiwani wabovu, kutupa wabunge wabovu nyinyi hapo. Na hii laana itawakumba sana. Kwa hivyo vya 50 50, na ndio maana hata maisha yenu hayasongi. Hao wanaowapa 50,000 wanaenda bungeni, wananemeka, wanakuwa matajiri, nyinyi mko hapo hapo kwa bia. Hiyo ni laana. Mwafundishe na vijana mlionao karibu, tuchague kiongozi si kwa kunionga bia, si kwa nyama choma, si kwa vitenge. Nyinyi ndio mwe mabalozi, tuwe na viongozi bora, sio Mama Samia. Mama Samia ni level nyingine huko. Ushanielewa vizuri? Wasanii, shirikisha mawakili, wapo wengi sana. Chukua mkataba kwenye lebo, nenda kausome vizuri. Mwambie mwenye lebo, bana, mimi nataka 40%, wewe chukua 60. Kama hataki lebo zipo, mziki upo tu haufi. Mziki ulianza enzi na enzi za mababu mpaka leo upo. Kwa hiyo kama ukikimbilia, kama unaona wanakimbia Wasafi, wanakimbia Konde Gang, wanakimbia lebo hizi, wanakimbia, usije na ukawa kama wale. Tuliza nyoke, soma mkataba vizuri, uwe na faida na huo mkataba. Kama unaona haya madeni, usikimbilie kwenda kupangishwa nyumba Mbezi Beach kwa gharama kubwa, si mavazi makali. Kama una nani unaanza, wewe mwambie hizo gharama hiyo hazinusu. Mimi tuanzie kwenye muziki, mimi hata chumba kimoja kinanitosha. Umeelewa vizuri? Mimi hata chumba kimoja ninapokaa kunafanya nini? Kunanitosha. Acha kukopeshwa magari kijinga, unakuta gari la milioni 30 unaambiwa ni la milioni 80. Hapo umeshapigwa 50 tayari. Unakuwa unazunguka watu, familia wanakuona huko Arusha, huko Mbeya, huko wapi, unapiga show na hela, kumbe hela zinaingia kwa mwenye lebo. Lawama hizi si kwa BASATA, lawama hizi si kwa Wizara ya Sanaa, lawama hizi si kwa Mheshimiwa Rais. Wasanii wenyewe haya ndio mnasababisha. Hata itafika rais wa awamu ya 30, kama mtaendelea na mwendo huu, gemu yenu ya kimaisha, kimziki itabadilika, mtawika, lakini kimaisha hamtabadilika. Na ndio maana sasa hivi maisha ya Msondo na Sikinde walikuwa hivyo hivyo, wajinga hivyo hivyo. Angalia wanavyokufa maskini. Na kwenye Bongo Flava sasa hivi tunavyoongea, ndugu yangu, wasanii wanaoishi maisha kama ya Msondo na Sikinde mpaka wanakunywa pombe za kupima wako kama enda wazimu. Wangapi mitaani?
Wengi sana.
Wangapi mitaani?
Ni wengi, hawana idadi.
Hawana idadi. Hao ni nani? Bongo Flava. Hao ni nani? Ni Bongo Flava. Hata akipanda daladala atakonda, mjui kama ni yeye alivyopauka na aliwika. Anakunywa mapombe machafu, anakula maugoro manini, hana hadhi, hana heshima. Kwa sababu ya hiyo mikataba walikurupuka. So wewe sasa hivi watch your back. Take time, soma mkataba, shirikisha ndugu zako, tafuta mwanasheria, kaa na hiyo lebo, mkubaliane vizuri, mkishindana tafuta njia nyingine. So watch your back.
Bwana, shukrani sana, tulikuwa na Dudu Baya hapa. Tukutane wakati mwingine.